Sasa kila halmashauri building permit, vibali vya ujenzi vyote lazima anayeleta kutaka kibali cha ujenzi aainishe katika eneo lake ni miti mingapi ataipanda. Niwapongeze manispaa ya Geita kwamba halmashauri ya mji wa Geita, na mimi nawaombea muwe manispaa ya Geita ninyi, kwa kuhakikisha kwamba mnaanza kusimamia utaratibu huo wa kutoa vibali na upandaji wa miti. Lakini nimefurahi katika uwanja huu wa maonyesho ya madini mlipoanza sasa utaratibu wa kupanda miti, jambo hili liendelee. Na hili ndio maana nilikuwa naongea na viongozi wa mkoa. Nchi yetu tuna maonyesho ya Sabasaba yanafanyikia pale, ya biashara yanafanyikia pale Dar es Salaam. Watu wa TanTrade wapo hapa. Lakini mkurugenzi wa jiji sijajua uwanja huu unamilikiwa na nani. Halmashauri ya Geita, ya mji wa Geita. Ikiwezekana uwanja huu sasa, ajenda ya upandaji wa miti. Wakati tukisema uwanja huu kila mwaka utakuwa uwanja wa maonyesho, wekeni utaratibu mzuri wa kupanda miti kwa utaratibu mzuri na barabara nzuri. Eneo hili wakati mwingine liwe eneo la utalii. Mtu akija Geita mshamba mshamba unamleta hapa. Anakuja anakutana na miti mizuri, anakutana na maparachichi, anakutana na nasema eneo hili tunapanda bolibo, eneo hili parachichi. Muda wote mtu akija hapa anakuta kivuli kizuri sana. Mnaweza mkafanya hapa, kuna watani zangu wengine washamba.